STV kwa ajili yako.
Abdul, mambo?
Poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Ah, mimi niko poa, tunakusikiliza. Unaambiaje tena?
Abdul, kusema kweli nimesikia kupenda.
Kweli?
Yeah.
Kwa sababu mimi si sukari yao. Kwa hiyo lazima ukae hapa, au sio?
Ndio maana
Na mtoto mzuri kama wewe nakuachaje?
Sio. Sawa.
Sasa saizi kuna kazi naenda kumalizia geto. Kwa hiyo nitakuachia wapo, nitakuachia mawasiliano yangu nicheke, afu baadaye nitakucheki, au unasemaje?
Poa. Okay, poa.
Hivi kakaangu, leo ni siku ya pili na kuona ukiwa na mwanamke. Haujisikii vibaya? Hauoni haya? Sio kama mimi labda nakufuatilia maisha yako. Hapana kakaangu. Basi nyooka kwenye njia ambayo iko sahihi. Rudie Mola wako. Hii dunia tu. Na katika hii dunia si tupo kama mapambo. Wote tutarudi kwa Mola wetu. Rudi kwa Mola wako. Tafadhali kakaangu, nakuomba.
Hakuna cha wao, hakuna cha nini. Mguu huu unavyouona sasa hivi hapa, nimekuja kuambia kuwa mimi na wewe basi katika mahusiano. Na nimeamua kumrudia Mola wangu kama dhambi nimefanya sana za kutosha. We mwanamke ulinipotosha sana. Sasa hivi nimeamua kumrudia Mola wangu. Na hapo unaponiona niko ndani ya swaumu, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Utajua wewe, lakini mimi ujumbe wako nishakufikishia.
Babu, wewe usinichanganye, mwenyewe nilikuwa nakulea mimi, unakula kwangu masaa 24 unalala kwangu, afu tuachane, unajua nitakutetemeka wewe. Unajua nitakutetemeka mimi. Mimi natembea na wanaume wewe wengine ndani, natembea na wanaume kama babako mzazi, sawa? Wewe mtu mwenyewe kununulia mimi kuanzia boxer kila kitu, afu tuachane, toka hapa wewe bila mambo yangu, toka. Tena nikwambie kitu, mimi ni kama daradara, ukishuka wewe wenzako wanapanda. Mtu mwenyewe kitandani una maajabu, nilikuwa nakubeba tu na mwenyewe ujione mtu safi, usinizingue hapo mwenyewe poa tu vile vile afu nakumiliki, sawa?
Hilo utalijua wewe, ila mimi ujumbe wako nishakufikishia.
Kwenda babu wewe. Toka mwanaume gani? Mwanaume upe huko, mwanaume suruali dume anapenda kulelewa.
Inshallah.
Toka hapa. Au ushaniharibia siku wewe.
Oya, oya, oya.
Oya babu.
Eh, nipangilie baba.
Kama kawaida vipi babu?
Ah, bana jua linawaka.
Kwa niweke fagio nyumbani. Kuna show fulani hapa nilikuwa narekebisha, si unajua nilikuwa na Hii lesi mwanangu ilikuwa nakuja kwako ujue.
Baba nakuona uko lesi.
Na hapa nilikuwa nafagia fagia hapa kwa maana si unajua nyumba muuni.
Mimi nilikuwa napiga Kufanya hivi.
Mtu akiingia basi najua mimi mwenyewe ile.
Haina noma mwanangu, mimi nilikuwa maskani kule Mindichi, nilikuwa nangoja kwa nikupitia hapa nielewe kwamba ratiba ikoje.
Sana. Ya kumfanya vizuri sana kwa sababu si unajua harakati zetu.
Nakubali.
Sema nini? Kwani kupange mchongo. Mke wa ustadhi unamfahamu?
Yo, Ustazi Chirungu au Ustazi?
Ya ustadhi Chungu, ulicheza na akili yangu nini?
Namjua sana yule mwanangu kapata.
Ya. Kanipa mchongo. Na mniambia mchongo. Sawa, ila akawa anahitaji kama watu wawili au watatu hivi. Unaelewa?
Au sio?
Kwa hiyo mimi nikutia akilini sana mwanangu wa nguvu.
Mwanao.
Ya, mtu wangu wa karibu.
Mwanangu.
Hizi hapa.
Ishu kweli.
Yaani mchongo kweli na mchongo sio mchongomo. Sawa?
Kitu stili.
Ya, stili sio waya. Ila ishi ndio iko hivi.
Ila ameniachia mpaka namba ya simu, yani uhakika.
Kwa hiyo uhakika kwamba kuna issue ya maana.
Yeah, yani issue.
Baba, unaona jua kali?
Najua.
Umeona?
Shaliona. Shaliona sana.
Umeona?
Eh, jua.
Sasa tusisumbuane. Kama vipi na kama tupatie ma contact nini? Sio kesi. Tulete getoni.
Yule mwenyewe anajua huyu anempa mchongo mtu aina gani, sawa?
Ina noma.
Nganga. Kwa hiyo tunachomoka au?
Eh, ndo
Tunaenda kwa ustazi au unaenda kujipanga?
Ah, tunatakiwa mboi. Oh, hujui.
Sasa tunaondokaje kwenda Kiomboi kabla poa fresh, si haina shida.
Oya wewe hujui.
Wenzetu bro.
Akazami mwanangu. Tunaenda kunyanyua zege.
Wenzetu bwana. Amini hivi mchongo kupatola. Pumbavu ajifanya wewe Muislamu sana.
Asante kwa kutazama Os Tv.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.